Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ikhwani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepewa fursa ama nafasi ndogo ya kusema neno japo kidogo, japokuwa Ustaz Muhammad hapa amezungumza, ni maneno machache amezungumza, lakini ndani yake kuna ujumbe mzito sana. Ilitosha wajina wangu pale Sheikh Rashidi ukafanyia kazi maneno aliyosema Ustadh Muhammad. Amezungumza mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuoneana huruma, na ndiyo ndoa inavyotakiwa, kwa sababu vijana wengi leo hii tunaoa lakini hatujui nini ndoa. Ndoa imekuwa ni kama fashion tu, kila kijana anatamani kuoa, lakini hatuishi katika misingi ya ndoa, na ndiyo maana tunaoa Shaabani, mfungo mosi, taraka. Huu ni mtihani mzito sana, lakini kama tutashikamana na maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa zetu zitaishi daima dawama. Baadhi yetu sisi tumepata akili, tunawakuta bibi zetu na babu zetu wapo pamoja kiasi kwamba mpaka wanafanana, utasema mtu na kaka yake, kumbe mtu na mumewe. Waliwezaje hawa? Walivumiliana, walishikamana, wakaelewana, walifuata misingi ya ndoa, na ndiyo maana wanazeeka pamoja. Sisi leo tunalifuata hilo? Baadhi ya wanawake imekuwa mtihani, baadhi ya wanaume imekuwa ni mtihani. Ukikosa kipato kwa baadhi ya wanawake wasiokuwa na subira, basi ni mtihani mzito sana. Shemeji yetu sakosa, korogeni uji, tia hata chumvi, kunyweni, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama Bwana Chidi leo alikosa, jana alipata, kuna mtu leo kapata, yeye kakosa. Wewe unashukuru, ukipata unamshukuru Mungu na ukikosa unamshukuru Mungu. Usiwe una maisha upande mmoja tu kwamba wewe kila siku upate. Hapana, hayo sio maisha. Tukiishi katika kauli ya Allah, mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuoneana huruma, ndoa zetu zitadumu. Sheikh Rashidi, umeoa, utulie, isiwe tena baada ya kuoa unafanya unavyotaka wewe. Mke ana haki zake, lazima umsikilize, sio kwamba kila kitu mimi nimeoa, mimi nimeoa. Uislamu. Sheikh Rashidi, kwa niaba ya uongozi wa Swadikul Amin, wazazi, walezi, tunashukuru umefanya jambo la msingi, jambo la maana. Tayari umekamilisha nusu ya dini. Sehemu ya nusu iliyobakia, jitahidi wewe na mkeo kujikita katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemchukua binti wa watu, dhima yote leo imetoka kwa wazazi, ipo mikononi mwako. Kama atavaa suruali atavaa mikononi mwako, akivuta sigara itakuwa mikononi mwako, akienda kinyume na mafundisho ya Allah, huo mzigo ni wa kwako. Jitahidi Sheikh Rashid kumuongoza mkeo awe katika njia iliyokuwa sawa sawa. Usiige, usifuate mienendo ambayo haipo katika mifumo sahihi Ya mke na mume. Katika ndoa kuna mambo mengi sana. Wanasema hata vyombo kabatini hugongana. Binadamu, mke na mume ndani kuna kukwaruzana. Basi useme kwamba mimi ndo mume, mimi nimeshaoa na tusema mimi ndo hicho. Hapana, sio hivyo. Huyo mke ni binadamu na umeoa, sio mfanyakazi huyo shekhe, sio mfanyakazi kwamba ukirudi, kwa nini hujapika, kwa nini nguo zangu hujafua? Sio kazi yake huyo, kazi moja tu shekhe. Tupe kasema tuoane, tuwe wengi, ili naye ajisifu siku ya Kiyama. Sawa, kama nafasi ipo, kama wewe mwenyewe huna muda wa kusema kufua nguo zako, tafutie msaidizi unamwona huyu mwaminifu akafanya hizo shughuli. Usione tabu shekhe kumsaidia mkeo kuchota maji, kuosha hata majungu shekhe. Mashekhe wanatufundisha, hata Mtume alikuwa anasugua masufuria, kumenya mihogo, kukuna nazi, shekhe anasema hapo. Haya yote tumefundishwa na Uislamu, lakini wengi tunaingia katika ndoa haya hatuna habari nayo. Ukiyafanya basi imekuwa ni mtihani, kwa sababu tu hatujui sheria na haki za ndoa. Niliyosema ni mengi, tutosheke na maneno tu aliyotuambia hapo ustadhi. Tumwambiwa mawada wa rahma, mapenzi na kuoneana huruma. Mke umwonee huruma mume na mume umwonee huruma mke, isiwe tena unamfanya mfanyakazi wako. Yale yaliokuwa madogo mnakaa mnayamaliza, kiona kubwa mna pande mbili nyinyi, kuna wakubwa wafuateni, kila kitu kitakaa sawa. Mtume anasema asibau haramu, kutoa siri za ndoa ni haramu. Sawa. Kwa hiyo sio jambo la mkeo unaenda kuhadisia maskani, au shemeji yetu jambo la mumeo unaenda kwa mashoga. Inawezekana hiyo nafasi mashoga wanaitaka. Kwa hiyo ukihadithia hadithia hizo siri za ndoa, kuna watu sema ah, kumbe hiyo nafasi watu watapenya. Kwa hiyo siri za ndoa zinabaki kuwa ndani, usitoe siri za nje. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.